Nitamuomba labda tucheze naye ili angalau nikimwambia rais akinikubalia, akiwaambia kule sasa hawatakataa, watataka kucheza na mimi. Lakini jamani, mbali ya hiyo, ile impact ya wale watu kuja hapa, ujue na waandishi wa habari wa duniani pia watakuwepo hapa. Huyu ujue sio rais wa nchi, yaani ujio wake ni zaidi. Samahani kama nitakuwa nimegusa hisia za dini, lakini nasema ni sawa sawa na ujio labda wa Papa kuja hapa anavyokuja Infantino. Lakini bado atakuwepo Ahmad, rais wa CAF, atakuwepo hapa. Lakini nikiwaambia Bahrain, Sheikh Salman mtoto wa mfalme huyu ni makamu wa rais wa FIFA.
President.
Kwanza niseme kwamba sisi ujio huu tumeupokea kwa mikono miwili na tumejadili, tuna vitu vingi sana. Mimi na secretariat tumeshakaa. Kabla ya kikao hicho tutakuwa na kikao cha kamati ya utendaji, tutajadili vile vipaumbele ambavyo tunaona kwamba, kwa sababu jamani, huyo rais wa FIFA atakapokuja baadaye pia in fact ataongea na mimi mwenyewe binafsi, sisi wawili tu, ndio utaratibu ulioko. Nitakapoongea naye watanielekeza kwamba ni kitu gani ambacho tunaona kwamba tutakapokuwa tumejadiliana kwenye kamati ya utendaji tuende tukamueleze. Lakini pia kuja kwake hapa ina maana itatujengea mahusiano sisi, hata kama atakapokuwa yuko kule bado Zurich, tutakapokuwa tuna jambo ambalo tunaona kwamba tunalihitaji, nitakuwa niko karibu naye kwamba kiasi ambacho naweza kupata mawasiliano ya moja kwa moja. Ingawa bado tuna mawasiliano moja kwa moja, lakini kwa ajili ya vitu vyetu ambavyo tunavihitaji kufanya. Kuhusu watafaidikaje watu wengine, jamani, yule anakuja hapa, anapoongea mimi na rais au tunapokuwa na katibu atakuwepo kule, na in fact kwenye kile kikao najua na makamu wangu atakuwepo, atakuwa kama observer, ingawa sio mshiriki wa kikao, atakuwepo, lakini na baadhi ya watu ambao tunaona kwamba tutaomba nafasi kwa baadhi ya nafasi ambazo kuna watu waingie mle ndani waangalie ile mijadala inayokuwepo. Kwa hiyo tayari sisi tutakuwa tumewezeshwa, tumekuwa empowered. Tutakwenda sasa chini, turudi sasa kwa na sisi inatufundisha kwamba hizi FIFA Summit zinazofanyika, mbali ya ule mkutano wa kila mwaka, lakini rais anakutana na memba wake, basi na mimi naweza nikapanga sasa, baada ya kutoka hapo nikaamua leo naenda Ziwa na makamu wangu, tutatoka tunaenda nyanda za juu kusini, tunaenda kusini, tunaenda kaskazini, tunaenda central hapo, tunakutana na sisi na wadau wetu kwa utaratibu kama ambao unafanyika, kwa sababu kitu kinachofanyika lazima unakikopi na wewe kama kina manufaa, na hili ni jambo ambalo wala halijifichi, jambo lenye manufaa, na sisi tutakwenda tujadili hayo mambo, na ni mambo mengi tu tutayafanya, mengine tumeyakopi wakati tunaenda kwenye vikao kule, tunapoyaona pia tutakuja kuyafanyia kazi, lakini hili angalau na nyinyi muone, kwa sababu inawezekana mimi na makamu hapa tukaondoka tukaenda Arusha, mkafikiri tumekwenda Ngorongoro huko, mkaandika wako Ngorongoro tu, kama mwingine ameandika rais anakwenda Nairobi kwenye CECAFA na kurudi. Jamani, nimeajiriwa mimi na Magufuli, nilienda kufungua kule na nyumba kamati ya utendaji, nimerudi nimefanya kazi yangu, imefika finali, kuna kikao kule nimeenda, lakini pia nataka niwaage. Sawa jamani, inshallah tuombe Mungu.
Asante Rais.
Udhamini tutakapokuwa tuko hapa, wamekuja wale wenyewe tu ile. Unajua hata hizo product labda atakuwa na gari gani anatembea tayari ile, unajua anatangaza gari gani kwamba ni rais wa FIFA. Lakini mkituzungumza vizuri na mkizungumza vizuri, hata hao mnaowafukuza kwa kututoa matakataka kila siku watarudi, watakuja tusaidiane kuongoza mpira wetu. Kwa hiyo udhamini huo tutaupata pia kwa confidence ambayo itakuwa imejengwa. Sasa hivi wadhamini watajenga confidence kwamba pale Karume sasa hivi wamesimama vidume ambavyo wanasimamia utaratibu mpaka mashirika ya kimataifa yanawaamini. Kwa hiyo na wao watuamini waweze kushirikiana na sisi, tuweze kuwapa mileage na sisi waweze kutupa rasilimali ambayo itasaidia kuendesha mpira wetu. Ajenda kuwekwa hapa, zimewekwa hapa, ina maana vyama vya nchi vitajadili. Vitakapokuwa vinajadili, in fact katika majadiliano na mimi nitakapokuwepo, kitu kikubwa pia nilikuwa nataka niombe ikiwezekana kwamba angalau kuwe na hela kabisa kwa ajili Ya wanawake iwe ni kubwa kidogo, kama ambavyo wametaja kabisa miundombinu kiasi hiki na vijana kiasi hiki. Kwa hiyo tutakapojadiliana na nchi zitakapokuwa nyingi na FIFA ya sasa, tutakapokuwa tunajadiliana yale watakapoona concern za wanachama ndio watazichukua. Kwa hiyo kwa sababu tutakuwa mle ndani tutajadili kwa undani, lakini pia tutakuwa, ukiangalia ratiba inaonyesha pia kutakuwa na vigroup vya kujadili, alafu tunakuja kufanya presentation. Kwa hiyo katika utaratibu huo tutajadili hayo yote, na wala hayo masuala ya kina mama kwa utaratibu ni kwamba wao wana vikao vyao wameshavileta, wakikaa kikao wanampa Amina, anakuja yuko kwenye kamati ya utendaji. Amina akija akileta kamati ya utendaji tunalichukua kama la kamati ya utendaji na tunalichukua kama nchi. Kwa hiyo wala hatuna haja ya kuulizana tena, kwa sababu sehemu ambayo kuna utawala bora ina maana tunakwenda kwa ngazi.
Sawa, asante.
Maandalizi yamefanyika zaidi ya miezi miwili nyuma mpaka kufanya confirmation kwamba wamepita kwenye maukumbi nini. Na kwa bahati nzuri kwanza tujipongeze kwamba Dar es Salaam tuna ukumbi ule wa Mwalimu Nyerere, FIFA wameupitisha kwamba kikao ndio kitafanyikia pale. Lakini pia na sehemu nyingine ambazo sasa hivi hatutaweza kuziongea, watu watapata chakula, wafanye nini, watalala wapi. Kwa hiyo walikuwepo watu wa FIFA wenyewe hapa wakishirikiana na sekretarieti yangu, walipita sehemu mbalimbali kufanya hiyo kazi na kujiridhisha masuala ya usalama nini kila kitu. Kwa hiyo tutafanyia ukumbi wa Mwalimu Nyerere. Lakini pia itakuwa ni mkutano mkubwa na kutakuwa na accreditation za waandishi wa habari. Kama utakuwa hukufanikiwa kupata hiyo, nadhani hutaweza kusogea kabisa kule. Tunazungumza ukweli, sisi tukalaumiana. Huu ni mkutano mkubwa ambao una taratibu zake. Sisi tutakuja, tutashirikiana nao, lakini itakapofika huko wana taratibu zao. Atakuja afisa habari wa FIFA hapa, atakuwepo, utafanyika utaratibu mzima na tutakwenda kwa utaratibu ambao unatakiwa. Vitu vingi tu kabisa vimeshafanyika. Lakini pia nadhani ni swala ambalo FIFA wanaonyesha CAF hawakukosea pia kutupa sisi wenyeji wa mashindano haya. Nadhani pia itakuwa ni mileage kwetu, kwa sababu tunahitaji nguvu za kifedha kuhusu mashindano hayo. Kwa hiyo hii itatupa confidence kwa wadau wetu ambao tutawafuata kuweza kusaidiana nao kuandaa mashindano yetu yale, kwamba angalau ni mashindano ambayo tumeaminiwa na tunaaminika. Kwa hiyo nao watuamini. Kwa hiyo na CECAFA pia wametupa mwaka huu, sio mwaka kesho. Tuna mashindano ya CECAFA qualifying, CAF CECAFA qualifying 2018.
CAF CECAFA.
Na kwa taarifa, ingawa sitaka niseme, UEFA watanisapoti hayo mashindano ya CECAFA. Kwa hiyo jamani, mahusiano pia na UEFA yapo. Niwaambie uongozi wetu huu tumesema tutashirikiana. UEFA ni wa Ulaya, lakini atanisaidia mashindano yanayofanyika Tanzania kwa sababu ana confidence na hali halisi ilivyo.
Asante ndugu Rais.